Jamaa alishikwa na njaa siku tatu, mambo magumu vibaya mno, hali mbaya. Akakaa kafikiria. Unajua ukiwa na njaa akili zinakuja nyingi, namna ya kupata pesa nini. Sasa kuna mmoja yeye baada ya njaa akili akamwambia, wewe kwa nini usimwandikie barua Mungu? Mwana akili yake nampa, kwa nini usimwandikie barua? Wewe muandikie barua Mungu atakujibu. Yaani kakaa kafikiria kawaza, mimi ngoja nimwandikie Mungu tu barua. Akachukua karatasi na peni, Mungu mja wako mimi nimekwama, umeniumba mwenyewe mpaka nimekuwa hivi, siku ya tatu sijauma kitu. Akatia saini yake chini. Afu akatafuta bahasha kipindi kile akatia barua yake, akatafuta stempo kipindi kile akaweka juu. Alafu akaenda posta pale akaituma inaenda kwa Mungu. Pale pale posta wanavyotuma barua zile vibahasha, akaituma inaenda kwa Mungu. Wale mabwana wamekaa, siku ya kufika sasa kupeleka barua mikoani, wanashangaa barua inaenda. Walitana kikao kwanza. Jamani nyinyi mnaonaje? Sio kimeta hiki. Anatafutwa mtu auawe humu ndani saizi. Barua inaenda kwa Mungu, si tutaifikishaje kwa Mungu hii barua? Walijadiliana kama siku tano hivi. Mmoja akasema tuichane. Wakaambia utaichana vipi wakati wewe unaambiwa anaenda kwa Mungu? Mbona unatafuta sababu ambazo ukazulika wewe? Akasema mimi nachana. Akamwambia chana. Sasa akachukua bismillahirrahmanirrahim akaichana ile barua. Bahasha mule ndani kusoma sasa. Aisee alikutana na shida hizo balaa. Jamaa anajua kulalamika kwa Mwenyezi Mungu. Akawaambia wenzie, jamani huyu mtu atakufa, tumsaidieni, tumsaidieni. Wakajichangisha kapata 75,000. Wale wafanya kazi wa posta. Wakatia kwenye bahasha, wakaandika from Mungu. Inatoka afu akamwekea kwenye kisanduku chake.
Kwa Mungu kwamba aje achukue.
Yule bwana akapita pita. Ngoja nikatazame. Kwenda kufungua kwanza anakutana na barua. Alafu imeandikwa from Mungu. Mungu kajibu. Wanaosema Mungu hawajibu kina nani? Itakuwa hawa bwana kumuomba tu. Kuna staili za kumuomba Mungu anakosea tu hawa. Mbona mimi kanijibu? Akarudi nyumbani kufungua akakuta 75,000. Yule bwana shukurani yake, furaha yake, akaswali rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Afu akatafuta karatasi na peni akaandika, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi, umetuumba mwenyewe. Ila Mungu siku nyingine ukitaka kunisaidia usipitishe njia ya posta wale wezi. 25 wamelamba wale. Kwa sababu we Mungu unatuma kamili kamili we. Unaona akili yake ilivyokuwa we bwana. Kafikiria vitu vingine kabisa. Akaenda akaituma tena pale. Yule bwana kwamba kumbe huyu mpuuzi wakaichanilia pale. Sasa bwana njaa, njaa inakufanyisha uwe mtumwa sana kwenye maisha.
Barua kwa.